Mambo vipi, mimi naitwa AJ. Subscribe sasa kwenye hii YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification. Utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na story zote kali ambazo zinakuwa zina make headlines na kutrend kila siku. Bwana, mashindano ya Bongo Star Search bado yanaendelea, yameendelea kushika kasi jijini Dar es Salaam, ikiwa ni kwenye hatua za mwisho mwisho hivi sasa. Wapo kwenye 10 bora, washiriki 10 wanashiriki shindano hilo kuweza kukiwania kile kitita cha shilingi milioni 50 na zaidi na vitu kama hivyo hapo. Sasa mashindano hayo yamefikia kwenye hiyo hatua ya 10 bora na mpaka sasa hivi wanapambana. Hii leo wakawa wanapambana Jumapili ya Novemba 8 ya Disemba, kumlazi Disemba 8, wakawa wanapambana sasa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanabaki at least watano waweze kuondoka, ibaki tano bora. Lakini kutokana na uwezo wa mshiriki mmoja mmoja, basi watu wakaona kwamba washiriki wale wote waweze kubaki. Unajua ilikuwaje sasa? Ilikuwa hivi, waliitwa watu wanne pale, akiwemo Hamisi, mmoja ya washiriki ambaye ni maarufu zaidi kwenye haya mashindano, mshiriki ambaye anaonekana kupendwa sana na watu, mshiriki ambaye ameonekana kuwa ni kipenzi cha watu, mshiriki ambaye anafanya vitu vya kushangaza watu kutokana na vile watu ambavyo wanampenda na vile ambavyo watu wanamfuatilia hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii na kwenye sehemu mbalimbali nyingine ambazo unaweza kukutana na mshiriki huyu ambaye anafahamika kwa jina la Hamis, ambaye anaiwakilisha Dar es Salaam. Alikuwa ametajwa kwenye wale washiriki wanne, watu wakawa wameona kwamba ni kama safari ya Hamisi inakuwa imeishia hapo, lakini kumbe si hivyo. Wakaambiwa kwamba wiki hii hatotoka mtu, wote wataendelea kupambana kwenye kinyang'anyiro hicho cha kuweza kumtafuta mshindi ambaye ataondoka na milioni 50 za Bongo Star Search. Kwa hiyo Hamisi ameweza kubaki kwenye mashindano hayo na kuendelea mbele zaidi kwenye hii hatua ya 10 bora, ambapo tunategemea kwamba wiki ijayo watu watano wanaweza katoka na kubaki watu watano, yani kubakiza ile tano bora, kisha tukaelekea kwenye hatua ya finali, grand finali ya haya mashindano ya Bongo Star Search. Sasa moja ya vitu vikubwa ambavyo viliweza kutokea haya kwenye mashindano haya ya Bongo Star Search ambavyo vimeweza kuwagusa watu wengi sana ni comments za majaji kwa baadhi ya washiriki. Unaambiwa Lady JAYDEE yeye anamuona mshindi wake, mshiriki anayefahamika kama Frank, anaamini kwa akasema kwamba kama Frank hatoweza kuchukua taji hili la Bongo Star Search basi yeye atalitaya. Nadhani anamaanisha kwamba atalitaya, ataachana basi na muziki kama huyo kijana hatochukua ushindi kwenye haya mashindano ya Bongo Star Search. Lakini pia alikuwepo guest judge, yani jaji mwalikwa Rayvanny Vivan Boy all the way from WCB alikuwepo pale hii leo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba naye anakuwa anatoa comments mbalimbali kwa washiriki wa Bongo Star Search, ikiwemo mshiriki wake ambaye anampenda na ambaye ni kipenzi cha watu Hamisi. Lakini sasa kipi ambacho watu waliweza kucomment kwa Hamisi? Aliimba ile nyimbo tunayofahamu, nyimbo ya kitambo sana kina Leso Nyika, nyimbo inafahamika kama Sina Makosa. Ni nyimbo fulani ambayo ni nyimbo ambayo hakuna mtu ambaye hakuwahi kusikiliza, watu wa miaka 20 nyuma, 10 na ngapi nyuma, hamna ambaye hajawahi kuipenda hiyo nyimbo. Ni nyimbo ambayo ilikuwa maarufu sana, nyimbo ambayo ilikuwa ikipendwa sana miaka ya nyuma, ni moja ya throwbacks ambazo huwa zinapendwa sana. Kwa hiyo hivyo Hamisi akaamua kupita nayo hiyo nyimbo. Sasa comment zilikuwaje au maoni yalikuwaje ya majaji? Yalikuwa hivi. Lady JAYDEE akasema kwamba anaona Hamisi anastahili kwenda sehemu ambayo anastahili, na sehemu hiyo ni ipi? Akawa ameitaja WCB Wasafi Classic Baby ambayo inamilikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz Nasibu Abdul Juma. Kwa hiyo akawa ameitaja kwamba ni moja ya sehemu ambayo Hamisi anastahili kwenda, licha ya watu kumbeza wengine, licha ya watu kwa kipenzi chao lakini Lady JAYDEE ameshindilia msumari pale kwamba anaamini kwamba Hamisi ana uwezo mkubwa sana hata wa kuwepo katika lebo au record label ya WCB. Hayo ndo alikuwa maoni ya Lady JAYDEE baada ya Hamisi kuweza kuperform wimbo kwenye kundi lake, kutoka kwenye kundi lake hilo ambalo ni kundi la kwanza kwenye hiyo michuano ya Bongo Star Search.
Lakini comment ya Madam Rita ikawa ni kwamba anaona bado Hamisi ana uwezo mzuri, anaweza kujitahidi, anaweza kufanya vizuri zaidi. Lakini sasa Master J, bwana, mambo yameendelea kuwa vile vile. Utakumbuka kuna story nilikuwekea kupitia Don Media kuhusu mambo 10 ambayo huyafahamu kuhusu Hamisi. Na kama bado hujitazama hiyo video, hebu pita hapo chini kwenye video zetu nyingine, utaweza kukutana na hiyo video mambo 10 ambayo unakuwa huyafahamu kuhusu mshiriki huyu Hamisi. Master J bado ameona kwamba Hamisi si kitu, Hamisi si lolote kwenye michuano hii. Mpaka hivi sasa anashangaa ni kwa nini Hamisi bado yupo kwenye hii michuano ikiwa yeye anaamini kwamba hana kipaji cha kuimba. Bwana, mambo ndio yamekuwa hivyo. Master J ameendelea kumkandamiza au kuto kumkubali mshiriki huyu ambaye anafahamika kama Hamisi. Lakini sasa kwa upande wa Rayvanny Vanny Boy, bwana Vanny Boy aliweza kumsifia mshiriki huyu, lakini kabla ya kwenda kumsifia alimwagia pesa nyingi sana kipindi akiwa anaimba, kitu ambacho kiliweza kuamsha hisia za mashabiki ambao walikuwepo pale. Ametoa pesa nyingi sana kuweza kumtunuku au kuweza kumtuza Hamisi kutokana na show au ile performance nzuri ambayo ameweza kuionyesha mbele ya Vanny Boy. Rayvanny huyo ambaye ndiye mmoja ya wasanii ambao wamekuwa kipenzi chake Hamisi. Kwa hiyo akawa ameweza kumpongeza kwa kuweza kumwaga zile pesa, si unajua tena kumshangilia kwa bashasha na nini na vitu kama hivyo hapo. Hivyo ikawa imeamsha hisia kubwa sana kwa mashabiki ambao wale wanampenda sana, na kwa wale ambao wamekuwa wakimkubali au wale ambao wamekuwa tu wakimuona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ma Instagram, kwenye ma YouTube na vitu kama hivyo hapo. Lakini point yake sasa ilikuwa ni ipi bwana? Akazungumza kwamba angependa kuona kwamba mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi kwa Hamisi, lakini amesema kwamba kama akichagua wimbo mkali anaweza akafanya kitu kizuri zaidi. Si kwenye wimbo, licha kwamba sisi tumeweza kumpokea kwenye wimbo huo, lakini yeye hajaupokea huo wimbo, akiwa anaamini kwamba kwenye wimbo ule hawezi kufanya kitu kikali zaidi kama ambavyo angeweza kufanya akichagua nyimbo nyingine nzuri zaidi ambayo Hamisi anaweza kuperform vizuri zaidi kutokana na style yake au kutokana pia na umbo lake ambalo analo hivi sasa. Bwana, sasa huyo ndo Hamisi ambaye ameweza kukubalika kumwagiwa pesa. Lady JAYDEE amemkubali, Madam Rita anamkubali, lakini pia Ivan V Vanny Boy ameweza kuonesha kwamba anamkubali huyu msanii au huyu mshiriki wa Bongo Star Search ambaye ndiye mshiriki maarufu zaidi kwenye haya mashindano ya Bongo Star Search. Sa kitu cha msingi basi wewe fanya hivi, niandikie maoni yako hapo chini, ni mtazamo wako ni upi? Unaona Hamisi anakwenda kuchukua hili taji? Hamisi anastahili kuendelea kubaki kwenye haya mashindano? Je, ni nani unafikiri atakuwa mshindi wako kwenye haya mashindano katika washiriki 10 ambao wamebaki mpaka hivi sasa? Mimi bado nina ukakasi kidogo, lakini nadhani wewe huenda utakuwa unafuatilia vizuri zaidi, basi utakuwa tayari umefanya mchanganuo mzuri sana wa kuweza kuniaminisha na kuweza kunionyesha kwamba fulani kwenye mashindano ya Bongo Star Search 2020 2019 hii ndiye mshindi. Nionyeshe mmoja, then tutaweza kufanya kweli kuhakikisha kwamba unaweza kumuona mtu huyu akiweza kupata ushindi kwenye haya mashindano ya Bongo Star Search. Jina langu mimi naitwa AJ, hii inaitwa Don Media. Kitu cha msingi sasa subscribe kama bado haujafanya hivyo, ili uwe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Lakini kitu cha msingi zaidi, usisahau kugusa hiyo subscribe button hapo na ile kengele ambayo inatokea kwa mbele, ili kuwa ume turn on notification, ili kila story ambayo tunakuwa tunakuwekea wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa.
Umesonga dona, umetoa mavuja, mpaka chai unatiaga chumvi, najita Muarabu kutoka Unguja, demu gani uwe una vigimbi? Ayo mainae na mimi meja, nasikia una kisima, I swear sitakuweza. Ayu mainawe na mimi meja, nasikia una kisima, I swear sitakuweza.
Ugali samaki ukija omo, sijamiliki hata kalaki mawili somo na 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 na